Napenda pia kutumia nafasi hii kuwapongeza TWCC na kushukuru Trademark Africa na serikali ya Canada kwa kufadhili uandaaji wa mfumo huu muhimu. Ndugu washiriki, ninafahamu kuwa moja ya changamoto ambayo wajasiriamali wengi wanakabiliana nayo ni ukosefu wa masoko ya uhakika kwa ajili ya bidhaa wanazozalisha, na hii inasababishwa na kutokuwa na taarifa sahihi kuhusu masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Lakini kwa sababu Isoko ni platform ya kidijitali, inaenda kutatua tatizo hili, kwa sababu once mtu unaingia kwenye digital system, maana yake wewe ukiingia tu tayari umeshapeleka taarifa za bidhaa zako tayari, hiyo pia ni taarifa ya soko, na unavyo access pia information ya bidhaa ya mwingine tayari pia imeshafanyika taarifa sahihi ya soko la mwenzako. Kwa hiyo Isoko inaenda kutatua tatizo hili ambalo umelieleza. Aidha, wajasiriamali wengi hawajaweza kutangaza biashara zao kikamilifu ili kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Pengine hii ni kutokana na kukosekana kwa mifumo madhubuti ya kutangaza biashara. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza TWCC kwa ubunifu mkubwa mliofanya wa kuja na soko mtandao ambalo litasaidia bidhaa za wajasiriamali kujulikana kiurahisi.
Leo tukishirikiana na Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC tumeweza kuzindua mfumo platform ambayo inaitwa iSoko, na leo wakati wa uzinduzi wameweza pia kuelezea yale manufaa ambayo wanayapata. Kikubwa ni kuweza kwanza kutangaza yale ambayo wanayauza, wanayotengeneza na kuweza kufikisha nje, hata nje ya mkoa, nje ya nchi na kuweza kufikia soko kubwa. Soko la sasa ambalo tunaangalia, tumeangalia la Afrika Mashariki, lakini pia tunashukuru kwa msaada wa serikali, Tanzania imeweza pia kuingia kwenye soko huru la Afrika. Kwa maana yake ni wigo mkubwa sana na soko kubwa sana ambalo wafanyabiashara wanawake wa Tanzania wanaweza kulifikia. Kwa sisi kama Trademark Africa tunaendelea. Kwa hiyo tunavyo sisitiza wanawake kufanya biashara kwenye platform, lakini pia kwa kupitia TWCC tunafanya mafunzo. Mafunzo ya namna kwanza ya kuanza kuchakata, kutengeneza bidhaa, namna ya kufanya packaging na namna ya kufanya marketing. Kwa hiyo yote yanaenda sambamba, kuona namna ambavyo tunawawezesha, tunawapa elimu ya kuelewa kwa nini wawe na biashara zenye ubora na kuweza kumaintain ile quality ambayo inauzika. Alafu cha pili sasa waingie kwenye platform kuweza kuziuza. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda kwa pamoja.